Bali ni hatua. Hatua zote ambazo serikali inapiga kwa kuleta fedha, na sisi pia kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tumetekeleza, na yale tuliyotekeleza yanaonekana na tuyasemee. Na baraza hili litapitia kila kata, tuone namna bora ambavyo tunaweza tukashauriana sisi kama madiwani pamoja na wataalamu wetu, na mwisho wa siku tukawa na maamuzi sahihi ya kuelekeza baraza na wajumbe wataalamu kwenda kuyafanyia kazi ili tuweze kupunguza changamoto tulizo nazo. Kwa hiyo niwaombe umoja wenu na ushiriki wenu, waheshimiwa madiwani, lakini pia kusisitiza kwamba tunapokuwepo katika vikao kama hivi tuna kila sababu ya kushiriki mwanzo hadi mwisho ili maamuzi yanayotolewa wewe uwe sehemu ya maamuzi haya. Hii ni baraza halali, lipo kwa mujibu wa sheria na kanuni. Kwa hiyo jukumu lako la kushiriki mwanzo wa baraza mpaka mwisho wa baraza itatupelekea kupata matokeo chanya juu ya haya ambayo tunayazungumza, lakini pia mwelekeo mzuri kuhusiana na changamoto zilizopo kwenye kata zetu.
Kata yangu ya Koryo ina vijiji 4. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata yangu ya Koryo ina vitongoji 15. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata yangu ya Koryo ina shule za elimu ya msingi 3 na ina sekondari 1. Ina shule ya msingi ya binafsi 1 ambayo pia inatoa huduma vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kata yangu tumefanikiwa kwa nguvu za wananchi kuweza kujenga madarasa 2 pamoja na ofisi pamoja na matundu 6 ya vyoo yaliyokamilika vizuri kutokana na nguvu za wananchi. Shule ambayo mpaka sasa haijasajiliwa kama shikizi wala haijasajiliwa kama shule, lakini nguvu za wananchi zimetumika vizuri sana, wakikumbuka kwamba kata ya Koryo kuna shule 3 tu za msingi. Kwa hiyo walifanya hivyo ili wapate shule nyingine ambayo inaweza ikatoa huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa robo hii tena kata yangu imefanya vizuri sana kwa mafanikio chini ya uongozi wako. Nguvu za wananchi zimetumika pamoja na fedha ambazo tuliweza kupata milioni 55 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 2 na ofisi pamoja na matundu 10 ya vyoo. Wananchi nao wakawa wamekamilisha madarasa 2, ofisi, fenisha na matundu 6. Hiyo ni shule ya msingi ambayo pia haijasajiliwa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Jitahidi sana kama wananchi wa kata Kirogo kuwa na ujenzi wa miundombinu kama nyumba za walimu kwa kuona changamoto hasa katika shule ya msingi Mchirobi. Ni sasa hivi ni bajeti mbili tunatuma kwenye bajeti, lakini hatujawahi kupata pesa, na walimu wetu wanaendelea kuteseka kwa kukosa umaliziaji wa hii nyumba ya 2 in 1 ambayo wananchi wamejitolea na wameijenga kufikia kwenye boma. Lakini cha pili, wananchi hao hao wamejenga maboma mawili na ofisi katika shule ya msingi Tacho, na ukizingatia ile shule imepata usajili 2022, haijawahi kupata fedha zozote za serikali. Kwa wananchi wanapojitahidi, tulitamani kwamba tupate finishing ya haya madarasa mawili na ofisi ili kujenga miundombinu, lakini pia kuonyesha kwamba serikali yetu iko pamoja na wale wananchi. Bado hatujapata, tungeomba kwamba angalau halmashauri yako ione. Lakini tumekuwa na changamoto za ofisi za serikali, na kijiji cha Wamaya kimejenga jengo na kufanya upauzi, bado imebaki finishing ambayo pia inahitaji kwenye milioni 15. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili pia tungeomba kwa sababu ya jitihada za wananchi, tungeona ofisi yako na halmashauri ambayo unaisimamia iweze kutusaidia.
Kama serikali sikivu, basi ilipatia Rwangenye sekondari, ambapo sasa hivi ile sekondari ni form 2, mwakani wanaingia form 3. Lakini nguvu za wananchi zilitumika pale kujenga madarasa mawili pamoja na ofisi, kupaua, imebaki tu umaliziaji wa sakafu pamoja na ribu. Lakini mwenyekiti, kwa masikitiko makubwa sana kwamba ile shule mwakani itaingia form 3, ambapo madarasa yale hayatatosheleza yale ambayo serikali iliweza kujenga madarasa matatu. Ile shule mwaka kesho itaingia form 3 Na nina wasiwasi mkubwa kabisa kwamba ile shule wale wanafunzi watarudi kwenye shule mama ambayo ni Nyamtinga ambayo ilikuwa na urefu wa kilomita 15. Kwa hiyo mwenyekiti, nilikuwa naomba sana kwa nguvu za wananchi zilizotumika pale, basi isaidiwe ili angalau wanafunzi wale wapate mafunzo katika shule yao ya sekondari. Lakini ya pili, mwenyekiti, nilikuwa napenda kujielekeza ndani ya wilaya ya Rorya. Tuna viongozi wetu ambao ni watendaji wa kata, lakini wale watendaji kuna hela zao za madaraka ambazo zinapaswa halmashauri ilipe. Sasa ningependa nijue kwamba halmashauri kama halmashauri imeshawalipa wale viongozi wetu hela zao za posho za madaraka ili tuelewe.
Mwenyekiti, kata ya Nyaungo kuna shule ya msingi inaitwa Nyanduru. Ni shule ambayo serikali imetumia nguvu kubwa kwa ujenzi wake kwa kadiri ya shilingi milioni 154. Lakini shule hii, ndugu mwenyekiti, walimu wote wanatokea Shirati. Ni umbali wa zaidi ya kilomita 13 kwa sababu ni shule iko kijijini, hakuna nyumba za kupanga. Lakini wananchi wamejitahidi kuanza kujenga nyumba ya mwalimu pale. Ni lini wenzetu wa elimu watatusaidia kukamilisha jengo lile ili angalau shule iweze kuwa na mlinzi aliyoko pale, mwalimu mkuu akikaa pale, yani itatusaidia kabisa kufanya ulinzi wa ile shule. Mwakani watakuwa na darasa la 7, shule itakuwa inafanya mitihani. Mimi niombe kwamba kama gharama kubwa imetumika kiasi kile, gharama ndogo kwa ajili ya nyumba moja na wananchi wameshajitolea, haiwezi kushinda wilaya yetu. Lakini namba mbili, ndugu mwenyekiti, shule yangu ya sekondari ya Saronge ni moja kati ya shule zinazofanya vizuri kwenye wilaya hii. Ukitaja shule namba 1 mpaka 3 utaikuta Saronge. Wananchi wa Nyaungo wamejitahidi kujenga mabweni mawili yenye gharama ya zaidi ya shilingi milioni 80. Lakini walimu wote wa hii shule nao wanatoka Shirati. Sasa mimi niombe kama shule zingine ambazo hawajawa hata na mahitaji kwa ajili ya hostel, wao wanapewa. Hivi wale wananchi waliojitahidi wakajenga hata hostel mbili, serikali haiwezi kukaona angalau hata jitihada ya hawa wenzetu wasaidiwe hata kupata hostel moja. Lakini vile vile hawa walimu, shule ina jumla ya wanafunzi 1360, ina mwalimu mmoja tu anayoishi pale. Angalau tungepata hata nyumba mbili au nyumba moja, hata kama itakuwa ni 2 in 1, angalau huyu mwalimu mkuu anayeishi hapa aweze kupata msaada, kwa sababu sasa hivi wanafunzi wengi wanaishi pale shuleni.
Shukuru kwamba serikali pamoja na halmashauri yetu imeweza kutuwezesha sasa hivi kata ya Nyamagaro tuna sekondari mbili. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru na wananchi wa kata yangu walivyoonyesha nguvu za kuweza kujitahidi kwamba watoto wetu waweze kusoma karibu. Lakini kata yangu ina vijiji vitatu. Kijiografia vijiji hivi vimekaa mbali mbali sana. Pamoja na hivyo, kuna kijiji cha Mwarango. Mwarango ili watoto watoke pale mpaka shule ya sekondari Bugendi ilipo, Nyang'ombe ilipo ni kilomita 10 na kwenda na kurudi ni 20. Ukichukulia kwenda kule Bugendi sekondari ni kilomita 8, kurudi ni kilomita 16. Kwa hiyo unakuta kwamba wanapata shida, lakini wananchi walisawishika na tulileta maombi na ofisi ikatukubalia kuanza kujenga shule ya sekondari. Tayari tumeshajenga maboma mawili na nishukuru mfuko wa jimbo kupitia ofisi ya mkurugenzi walitusaidia shilingi milioni 3,500,000 kwa ajili ya kupaua. Sasa hivi tuko kwenye hatua ya ripu na uingizaji milango na madirisha. Nilikuwa naomba ofisi ya mkurugenzi itume wataalamu waje pale waone na watoe ushauri kabla mambo yajaenda mbali, kwa sababu sasa hivi pia tunajenga vyoo viwili vya wasichana na wavulana.
pamoja na choo cha walimu. Pia nilikuwa naomba ingestahili ifanyiwe hatua za usajili, kwa sababu ili mwakani watoto watakao kuwa naanza form 1 waweze kuanzia pale. Ukichukulia kile kijiji kimekaa vigumu sana, watoto wakitoka pale wanaenda shule ya sekondari Nyamagaru iliyoko Kiangasaga, la sivyo waende Nyamuntinga ambako pia ni mbali sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba hilo mkurugenzi uliangalie utusaidie.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.